Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa msanii AKA, kifo cha msanii AKA ambacho kimetokea kule Durban, South Africa, ambapo AKA bwana ameuawa kwa kupigwa risasi, kitu ambacho vitu vingi sana vimeanza kuibuka, nitakuelezea vyote, lakini pia vile vile imetoa funzo kwa wasanii wa Tanzania, ma celebrity wakubwa hapa Bongo, wamepewa kama funzo hivi kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi msanii mwenzao kutoka hapa hapa Afrika ambaye pia alishawahi kuwa anakuja sana mara kwa mara hapa Tanzania, na hata Diamond pia amefanya naye collab, Joh Makini, Young Lunya ameshawahi ku hang out naye, na watu kibao hapa Tanzania wameshawahi kuaga naye karibu. Sasa ni kwamba amepewa funzo kuhusiana na issue ya sekta nzima ya ulinzi. Bwana, kwa sababu AKA kama angekuwa ana walinzi ambao wako imara, kuna namna moja au nyingine wangeweza kuzuia tukio lile ambalo limemkuta siku kadhaa zilizopita baada ya yeye kupigwa risasi na kuuawa pale Durban. Moja kati ya conspiracy ambazo zimesambaa sana kufuatia kifo cha msanii huyu AKA kutoka South Africa ni kwamba kuna watu walikuwa, kitu cha kwanza kabisa ambacho hata hapa sisi pia tuliripoti ni kwamba watu walikuwa wanadai kwamba AKA bwana aliuawa kutokana na kisasi cha vitu ambavyo vimetokea hapo awali. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba AKA alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa na mpenzi wake AKA alikuwa na mpenzi wake ambaye inasemekana kwamba alikuwa wana maisha mazuri, lakini pia walikuwa wanagombana from time to time, na mpenzi wake huyo inasemekana kwamba kitu ambacho kilimpelekea mauti ni kujiua yeye mwenyewe. Alijirusha kutoka gorofani ambapo alikuwa wanaishi humo na AKA mpaka chini na akafariki, ambapo watu wengine walikuwa wanadai kwamba binti huyu inasemekana kwamba anaweza kawa amejirusha kutokana na kwamba wivu wa kimapenzi, ugomvi ambao umetokea pia kati yake na AKA, au ni kwamba baba mzazi wa AKA, wa huyu binti alikuwa anadai kwamba binti yake hakujiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba ameuawa na mtu ambaye anaweza akawa amemuua binti yake huyo ni AKA ambaye ndiye alikuwa mpenzi wake, walikuwa pamoja katika hiyo apartment ambayo alikuwa anaishi huko South Africa. Sasa kutokana na hilo basi, kutokana na kwamba baba alikuwa anaonekana kwamba hajaridhishwa na tukio hilo ambalo lilikuwa linasemekana kwamba binti yake amejiua yeye mwenyewe, akiwa anahisi kwamba AKA ndiye aliyemuua, ina maana kwamba baba huyu alikuwa ana ile anataka kulipiza kisasi, na huyu binti kwao ilikuwa ni Durban, AKA kwao ni Cape Town. Umeona? Sasa tokea issue hiyo itokee takriban mwaka mmoja uliopita, ni kwamba AKA alikuwa hajawahi kutimba Cape Town, hajawahi kutimba Durban ambapo ndipo nyumbani kwa huyu binti, ndio mji wa nyumbani kwa huyu binti. Ni kwamba ndio alikuwa anaenda sasa kwenda kuperform huko Hugo, ambapo kwa mujibu wa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kule Durban ndipo makazi ya baba mzazi wa huyu binti. Kwa hiyo inasemekana kwamba mzazi huyo ndiye aliyeoda kifo cha AKA kama kulipa kisasi kutokana na kutoridhishwa na binti yake kufa bila kueleweka kwamba eti kwa kusikika kwamba amejiua, lakini mwenyewe alikuwa anahisi kwamba ameuawa na AKA. So hiyo ndo conspiracy ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa imesambaa kwamba ni binti huyu kwamba amejiua, ni kwamba ni kisasi cha baba wa huyo binti ambaye alikuwa ni mpenzi wa AKA. At that time ni kwamba baada ya huyu binti kufariki tu ni kwamba AKA akawa na mwanadada mwingine ambaye anaitwa Nadia, wakawa pamoja na kapo yao ilikuwa ina trend sana huko South Africa. So of course ilikuwa nadhani inamuumiza hata baba mzazi wa binti ambaye amefariki katika mapenzi na AKA. So tukirudi katika conspiracy ya pili ambayo imesambaa leo hii ni kwamba watu wanasema kwamba rafiki wa karibu kabisa wa AKA ndiye ambaye amehusika na kifo cha msanii huyo. Bwana, hiyo ndo issue nyingine ambayo imeanza kutrend sasa hivi, yani imetrend kupitiliza kwa sasa kuhusiana na hii issue ya AKA, kuhusiana na hii issue ya kifo cha AKA. Kitu ambacho kimetrend kwa sasa bwana ni hilo swala la kwamba rafiki wa AKA ndiye ambaye amesababisha kifo cha huyu jamaa moja kwa moja, ambapo kuna habari hapa imesambaa sana leo, wanasema kwamba rafiki wa AKA ameshtakiwa na mauaji ya AKA baada ya video za CCTV kutoka, ambapo inavyoonekana ni kwamba walipotoka katika ule mgahawa ambao AKA aliposti wakiwa wanakula pamoja na huyo rafiki yake naye pia alikuwepo, ni kwamba walivyotoka tu pale nje moja kwa moja aliyetoka wa kwanza kabisa alikuwa ni rafiki huyo wa AKA. Hata ukitazama katika baadhi ya posti za AKA utakuta huyu jamaa anakuwaga sometimes ni DJ wa AKA, yani ni mtu wake wa karibu na wanaenda kila sehemu akiwa pamoja. Sasa huyu jamaa yeye bwana alitangulia yeye kwanza kutoka nje And then alivyokuwa ametoka alikuwa anaongea na simu, ambapo watu wakawa wanahisi kwamba kuna uwezekano kwamba huyu jamaa yeye alikuwa ndo anaongea na watu ambao wanatakiwa kuja kufanya hilo tukio la mauaji ya AKA, ambapo alivyotoka tu akawa anaongea na simu. Baadaye kuna kijana akawa anaonekana anavuka kutoka upande wa pili wa barabara, akaja akazunguka mbele ya Range ambayo inasemekana kwamba ndo gari ambayo alikuwa ameipaki pale AKA, and then ndo akampiga risasi. Wakati huo rafiki wa AKA aliyetoka nje kwa mara ya kwanza kabisa alisogea pembeni kabisa, akawa kama vile anaangalia kitu ambacho kinachoendelea upande wa pili, huku wakati AKA anakuja kupigwa risasi. Na kitu kingine ambacho kimekuja kuconfirm hiyo issue ni kwamba kabla hata risasi haijapigwa, huyu jamaa alikuwa tayari ameshafunga masikio, kitu ambacho watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje sasa yeye akawa amefunga masikio kabisa kabla hata risasi haijapigwa. Ni kwamba alikuwa anajua kabisa nini kitakachotokea, nini kinaenda kutokea wakati huo, wakati AKA yuko pale nje amesimama. Alikuwa nadhani anafahamu kabisa kwamba risasi zitapigwa, na ndio maana akatangulia hata kufunga masikio. So imekuwa ni bonge moja la story, yani bonge moja la issue kwamba rafiki sasa ndiye ambaye ameonekana kwamba anahusishwa sasa. Rafiki wa AKA ndiye sasa hivi anayehusishwa na hii issue au mchongo mzima wa suala la mauaji ya AKA. So imekuwa ni big story, yani ni moja kati ya story ambazo sasa hivi zimetake over the internet kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page kadhaa zimeandika hivyo kwamba huyu jamaa anaitwa Don Design, huyo DJ wa AKA anaitwa Don Design, ambapo inasemekana kwamba yeye ndiye amekula njama hiyo, kwa sababu alivyotoka tu pale nje bwana akawa anapiga simu, alafu kama vile alimpa ishara jamaa kwamba aanze kuja kwa sababu AKA anataka kutoka muda si mrefu, na yule kijana kule kweli upande wa pili akawa anaanza kuvuka, na alivyokuwa anavuka tu basi moja kwa moja jamaa akasogea pembeni huku nyuma ya nguzo, alafu AKA akatoka akawa anakumbatiana na mmoja kati ya watu wake wa karibu alikuwa meneja wake huyu, akawa anakumbatiana naye, and then yule jamaa kule akawa anasogea taratibu kabisa akavuka barabara, and then kulikuwa kuna mtu mwingine tena wa pili ambaye naye pia ni hitman mwingine alikuwa amekaa upande wa pili huku nyuma ya Noah. Alafu yule jamaa wakati AKA amemaliza tu kuzungumza na yule rafiki yake, ndipo huyu kijana akaja akampiga risasi pale pale AKA on the spot. So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea, na baada ya hilo swala tu kutokea, basi mambo mengine kila mtu akaanza kupangalanyika, kila mtu akaanza kukimbia, ambapo hata huyo Don Design ambaye ni DJ wa AKA akakimbilia ndani ya ile restaurant ambayo walikuwa wametoka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na habari zimesambaa kweli kweli. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, dunia imekuwa inaenda mbio sana, tuwe makini sana na marafiki. Maona watu wamepata funzo hapa. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba baada ya kuachiwa kwa CCTV, video za CCTV za kifo cha AKA, rafiki wa karibu wa marehemu AKA anaitwa Don Design anashtakiwa kuhusika kama moja kwa moja na mauaji ya AKA yaliyotokea usiku wa Ijumaa kutokana na mienendo yake baada ya kutoka nje ya mgahawa huo. Umeona bwana? So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimeanza kusambaa humo mitandaoni. Okay, kuna page nyingine hapa pia wameandika the same thing kwamba marafiki ni wabaya sana. Baada ya kuachiwa kwa video za CCTV za rafiki wa karibu wa marehemu AKA Don Design, anashtakiwa kuhusika kwa kifo cha AKA kutokana na jinsi CCTV kamera zilivyoonyesha ni kama yeye pia alikuwa anaelewa nini kinachokwenda kutokea. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi katika point ambayo nilikuwa nazungumza hapo awali kuhusiana na wasanii wa Bongo pia wajifunze kitu hapa. Ukiachana hiyo issue ya urafiki na nini, ni kwamba wasanii wa Bongo pia wanashauriwa pia bwana waongeze mambo ya waongeze ulinzi. Wameandika kwamba tukiachana na mipango ya Mungu, rapper AKA ameshambuliwa kwa risasi sababu hakuwa na ulinzi imara. Kama angekuwa na ulinzi imara huenda asingeshambuliwa na risasi. Wasanii wa Tanzania wajifunze kitu kutoka kwenye tukio hilo. Kumbukeni kuwa mna maadui wengi, hivyo basi boresheni ulinzi wenu. Kuna mwaka fulani hivi bodyguard wa Rayvanny alizidiwa nguvu na shabiki, kisha shabiki akamgusa kabisa Rayvanny. Kama angekuwa na nia mbaya angemdhuru. Ya hii ilitokea Mbeya kama nakumbuka vizuri, ni kwamba bodyguard wa Rayvanny alipigwa loba kule Mbeya akawekwa chini. Okay, kuna mtu mwingine hapa akaendelea huyu jamaa kusema kwamba wasanii tafuteni watu mahiri, acheni kutembea na hawa wabeba vyuma. Wabeba vyuma wengi sana hawanaga maajabu kama likitokea vagi, ndio maana hata jeshini watu wengi Wana miili ya kawaida tu. Haya mabodyguard hayana kitu, tafuteni walinzi wa maana. Bahati mbaya zaidi ni kwamba mnatembea na mabodyguard wala poda kama show off na kujibrandi tu, wala sio kwa ajili ya ulinzi. Unakuta bodyguard hajui hata kutumia silaha, hajui ngumi, ni mlinzi gani huyo sasa? Anachojua ni kusukuma watu ili mradi tu msanii apite. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.